Naitwa Mwanya, ni muhitimu wa masomo yangu ngazi ya digrii katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Mara baada ya kumaliza masomo yangu, niliona nirudi kijijini kwa ajili ya kusaidia kazi pindi nikisubiri tamko la serikali juu ya ajira mpya kwa wahitimu. Maisha hayakuwa rahisi bwana, kwani changamoto nyingi kijijini zilinisibu. Changamoto hizo zikichangiwa na hali ya hewa, ukosefu wa mvua, ukame, magonjwa yanayoshambulia mazao na kadhalika. Hali hii ilinipelekea kuona ugumu wa kuweza kutimiza malengo yangu ya siku moja kuwa shujaa wa familia yangu na kuweza kuiokoa familia yangu. Ni muda sasa wa kubadilisha mawazo, yote ni katika kuhakikisha na kuwa shujaa wa familia yangu. Acha sasa nikajaribu bahati kwa namna nyingine yoyote ile, maana nikisema niendelee kutegemea tu shambani naweza nikajikuta sitimizi ndoto, sitoki kwenye umaskini. Nikajaribu sasa.
Ndo ukamwagilie.
Wa kwenda shule sasa ndo kazi ipo.
Makubwa. Ukweli aambiwe.
Habari za leo wana.
Mbaya.
Eh?
Ukweli aambiwe, huyu bibi mchawi. Yaani hapa naona kama sijui siliziki. We bibi, wewe si ndio ulomloga shoga yetu hadi mimba ikatoka au so wewe?
Mimi tena?
Natamani hata nitoe hiyo ndoo kwanza.
Kwani wewe hapa tunaongea na nani?
Hapa bibi mchawi huyo mnamuogopa kwani mama yenu mzazi au Mungu?
Sasa tunaangalia mama yenu.
Nyinyi
Mnamuogopa nini?
Mnaangalia mama yenu au?
hamna mzazi mkubwa zaidi yangu, mnashindwa kuonesha.
Wewe toka hapa, una lolote mwanga mkubwa wewe, tuondokeni bwana, hana lolote huyu mwanga. Kwanza kwetu ondokeni bwana, kwani Mungu wenu huyu bwana mcha huyu bibi mwanga. Mwanga huyu bwana.
Hakuna shida, tutaona. Tutaona, hakuna shida.
Ondokeni bwana, achana na shoga yangu, tuondoke bwana. Achana na huyo Shaona mengi.
Anyie ni watoto wadogo, mtawaonyesha.
Shaona mengi sana.
Tutaona kama mtalala, tutaona.
Kelele bwana,
Kama mtalala.
huyu naye kazubaa.
Naenda kwa mwenyekiti kama mtalala.
Tunamwambia ukweli, tunamwambia ukweli na una chochote cha kutuonyesha. Toka hapa. Sasa mnamuogopa kwani yule Mungu wenu mnakuwa kama mabwabwa? Hebu tuondokeni bwana, acheni yule mwanga. Mimi nawaambia kila siku
Acha tumwambie ukweli.
Mama,
Muone macho.
sijachelewa sana lakini mama, jambo
Umechelewa.
eh?
Umechelewa.
Ah, jembe likaharibika.
Umeona mpaka ugali wako umeshapoa.
Jembe likaharibika.
Haya nao sasa endelea kula huku tunaendelea kuongea.
Jembe likaharibika. Alafu nikakutana na nyoka. Nikaanza kumuua nyoka. Nimeua chatu leo.
Ukaona gombana naye kama kawaida yako.
Kichatu chiki kinashoboka shoboka. Shekelea huko.
Kila kaka bwana.
Yaani unamuonaga huyu kama mkubwa lakini
Wewe ombea chakula.
Jana ngani naye. Afu niombe chakula.
wewe chakula cha mwenzio hicho, wewe ushakula.
Mama naonja.
Mama, lakini mimi nina mawazo, yaani kuna kitu hakiko sawa.
Usiniambie kwanza. Nao kwanza huku unaendelea kula.
Haya, ndo na mimi nataka tule kwanza.
Haya. Haya. Ee Mwenyezi Mungu bariki chakula hicho tunachoenda kula tuweze kupata nguvu.
Amina.
Amina. Karibu. Mimi namuonjea kaka tu.
Wewe sema unataka kula.
Mama naonja kidogo.
Alafu mbona utangulia samaki tu?
Napenda samaki mama.
Wewe kula polepole mwenzako ajala.
Mama.
Mwache hayo bwana.
Ila mwenyewe nakatamani haka.
Wewe ulikuwa unataka mama.
Asi unajua mimi nilikula muda. Njaa inaniuma.
Davindo umekanga hii samaki wewe?
Nakaanga.
Umejitahidi leo.
Si unajua dada yako.
Kuna siku ulipika samaki sio kaanza kuogelea bwana. Wakafufuka. Ah, kuiva.
Kaka na wewe naye.
Kuna siku sina kwambia ukweli.
Kwani ukushiba?
Nimeshiba.
Kule macho.
Lakini leo amekausha vizuri.
Unajua kweli.
Anapendaga muda mwingine kunipondea huyu.
Ana shukrani, ukimpikia analalamika, usipompikia analalamika mtu gani?
Takuwa simpiki.
Aya, he, niambie hilo jambo lako.
Mama bwana, mimi nataka niende mjini bwana. Shambani kule mazao ndo hivyo, migogoro kibao, nyoka wananikosa kosa. Nataka niende mjini angalau nikatumie sasa elimu yangu. Najua ndio nitapata kazi.
Ewa.
Kwa sababu nikisema nisubiri serikali iniite kwenye ajira zao, itaniwia ugumu.
Hapo hapo.
Ni bora nikaombeombe sehemu hata tatu nne, najua naweza nikapata. Kwa mimi nimewaza, nimeona kusema kung'ang'ania hapa kijijini naweza nisitoke, bwana niende huko kwenye katika mjini.
Yaani kama ulikuwa kwenye mawazo yangu mwanangu. Hebu nilie kwanza mama.
Kaka, utaondokaje uniache mimi peke yangu?
Narudi wewe, naenda kutafuta hela huko narudi. Ah, sasa tutakaa wote hivi hivi afu maisha ya kimaskini.
Mimi sitaki hata uondoke.
Unasikia? Vipi? Yaani wewe akiondoka kidogo labda tutajikwamua kiuchumi. Maana ya maisha kila siku kula ugali, samaki, tunaenda shambani tunarudi. Tutaishi mpaka lini?
Nikipokea mshahara natuma huku. Na nikipata hela vizuri nakuja huku.
Wewe ukajua.
Sasa maisha yangu mimi ni huku. Kwa naenda tu kutafuta hela narudi.
Mimi nilikuwa nishamzoea sasa shamba tunaenda wote. Sasa mimi nitakuwa naenda mwenyewe. Mimi
Kwani wewe
Si
siwezi.
utaolewa?
utaenda na mume wako, kwani wewe utatembea na mimi maisha yako yote au? Wewe vipi wewe?
Unajua nini?
Yaani unataka uishi na
Sikiliza. Sikiliza wanangu niwaambie. Mimi mwenyewe nimeafikiri swala mwanangu huyu aende mjini. Huwezi ukajua Mungu amemwandalia nini huku mjini. Pengine anavyokaa hapa baraka zake zinarudi kuchelewa.
unaweza ukasema riziki yako unasubiri kijijini, kumbe ipo mjini kwenye mitaro kule au kwenye katika ofisi za watu.
Eh?
Unaona? Anaenda miaka mingapi sasa hivi? 30 na 36.
36.
Haya.
Kijijini tuna shamba, nimefanikiwa nini?
Amefanikiwa nini?
Lakini ukienda mjini na mimi nitafutie mchumba nije mjini.
Ndio nayo ya wazo. Ona sasa. Subiri kwanza huyu aende.
Kwa hiyo nikatafute kazi na mchumba wako au?
Ndio na mimi nataka kuja mjini.
Nitaweza sasa. Kaa huku huku.
Kwa hiyo mwanangu sasa unaondoka lini?
Kina Mateo kina nani huko ndo una eh?
Unaondoka lini?
Nilikuwa nataka niondoke sasa hivi nikimaliza kula.
Hela ya nauli unayo? Maana hali ya Mungu.
Nitatembea, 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 nitaomba lift huko, nitapambana mama kweli. Yaani nina hamu kweli ya kwenda tu kupambana huko.
Hivi wewe kwa mguu mpaka mjini kuweza?
Mimi naweza, napambana sana.
Kwa sababu umeamua.
Eh.
Ila tu mimi nikusii na nikuombe tu kitu kimoja mwanangu. Hii dunia ni kubwa sana na inazunguka. Unaelewa? Ukifika huko mjini naomba uwe mtu mwema kwa kila mtu, usidharau mdogo wala mkubwa.
Nimeshiba.
Umeshiba? Wewe kisamvu kiishi. Kisamvu hicho.
Nimeshashiba kweli, nimeshiba mama.
Umeshiba?
Eh.
Kwani? Au kwa sababu ndo safari ya mjini?
Hamna. Safari wapi sasa tunatembea kwa mguu.
Ungekula basi hata samaki kidogo.
Samaki. Samaki basi mtanifungia kwenye begi wa kwenda huko.
Mbona usemi tufunge kisamvu?
Ah, kisamvu, funga kisamvu. Ah, kisamvu kinafunga.
Haya.
Alafu kaka, si ungeondoka kesho ili Mateo akakupa lift ya pikipiki.
Niondoke basi saa 10 usiku.
Sasa unasikia? Yaani bado naendelea kukusii mwanangu. Ukifika huko unasema mheshimu mdogo mkubwa, usidharau mtu. Alafu kwenye maisha kuna vitu vinavyohitajika ambavyo ni subra, hekima, busara, uvumilivu.
Ima. Ah, nikumbushe hapo, subiri. Hivyo ndio vitu vya umuhimu hivyo, silaha zangu za mjini.
Ehe.
Silaha ya kwanza
Upendo,
kisu hicho, silaha ya pili
hekima,
hekima gobole, silaha ya tatu mashine gani hiyo?
subra. Subra, uwe na uvumilivu na subra.
Subira. Niwe na subira, niwe na uvumilivu mama yangu.
Yes.
Unaona hizo ndo silaha hizo napewa hizo.
Alafu kitu kingine uvumilivu. Sio leo umekosa, oh mimi bora nirudi nyumbani. Sio nini, inatakiwa uvumilie. Na ndio maana hata wale waliofanikiwa walivumilia, walitokea chini mpaka pale walipofikia.
Haya ni nani?
Kwa hiyo naomba uwe
Haya nani wachawi labda ukisema ndo wanakuja kuniandama kwenye maisha yangu.
mtegemee sana Mungu.
Mungu.
Mimi nakusihi kwenye maisha,
Ah, mchawi ni kumuua bwana. Hapo ndo mtu hapo mama unaponaniliu sasa hapo.
Mama, huyu mwenyewe asali huyu.
Unamuona?
Haya, huyo mchawi kukutana naye atamtegemeaje Mungu?
Na asali wewe, asali.
Mungu anasimama na kila mtu, ndio maana amemuumba. Naomba usimame na Mungu. Sali sana. Mimi na imani utafanikiwa. Mimi na imani Viki siku atakuja na lenji. Nasemaga si malenji, si na ST, sio manini.
Malenji manini, mavieti manini.
Atarudi naye. Mimi naamini kwenye hilo. Mwache kakako aende. Alafu pia akienda huyu akifanikiwa huyu, wewe pia umefanikiwa.
Amina.
Mimi pia nimejikwamua kwenye hali yangu. Nitaacha kuvaa hizi nguo zangu. Nitavaa nguo nzuri kama watu wengine.
Cha mwisho, cha mwisho. Mimi siwezi kuondoka kabla sijamwaga mchumba wangu Nelia. Kamuite Nelia mimi.
Kaka. Nilijua.
Hata anaondoka leo leo.
Na baba nataka ile la kwa mama.
Anaondoka leo leo. Naelea.
Namwaga tu naongea naye, sifanyi chochote.
Hao ndio nataka uende naye mjini kakangu.
Ah, naenda kwanza kutafuta na kuja nikipata nakuja kumuoa huko. Tushaongea hayo mambo, kwani unafikiri ni mageni hapa?
Si nilikwambia mama huyu na nani wake hawezi
Nelia. Nelia.
Mwache
kumwacha.
Nataka nimwage Nelia.
ampende. Siku atakuja kuwa tajiri, watakuja kuishi vizuri.
Nelia amenivumilia vitu vingi sana we.
Mimi naomba hichi kikao kitakuwa kirefu sana.
Ila kaka
Wewe naomba tu angejiandaa ili aweze kuondoka. Mimi na imani tu akiondoka sababu tutapata vitu vingi.
Mama mruhusu sasa huyu. Kutembea usiku imekatazwa, lakini mruhusu aende akamlete Nelia.
Ana kijana wake yule mwenye boda boda kule. Mimi sisemi.
Matei yule, yaani yule lazima anipeleke yule, ataachaje kaka?
Matei, afu na Matei wewe nimezikuta huko?
Alafu hao wana wao huyo sijui Noelia nani?
Matei, huyo Matei. Nelia.
Alafu wewe Mati, mwe mnauliza basi hata hajajitambulisha. Sasa mnamalizana huko.
Mimi Nelia nimemleta. We Matei huyo mlete.
Wewe toa chakula hiki.
Natoa.
Samaki unifungie.
Funika.
Samaki wa safari.
Nikifungia kwenye begi.
Kwa funge kwenye lambo.
Ah, kwenye lambo.
Samaki kwenye lambo.
Mwekee vizuri. Ila huyu mwingine funika, nitakula mwenyewe baadaye.
Ah, huyu hapendi kisamfu. Mimi namfungia na kisamfu kwenye lambo.
Itake kisamvu, tuheshimiane.
Alafu leta viatu vyake vile nimpigie kiwi, asije akafika hata huko akaonekana mchafu mchafu sana.
Na kofia yake hiyo.
Akaona vibe hivi.
Anabadilisha navaa mjini mjini. Nikivaa hivi sasa huku nitapata kazi gani?
Ngoja nikublashie vile viatu vyako, si ndio?
Sawa mama, sawa, sawa.
Mimi nakupenda sana na nakuombea sana.
Haya, sawa mama. Mama. Na Nelia, namtaka Nelia.
Nelia gani bana? Ai.
Nelia ni mwage.
Ndio mfuate mwenyewe, nani akufuatie sasa?
Anaenda kumuita huyu. Sio mbaya. Basi mimi ngoja nichukue na ndio.
Mimi uje siku nyingine ukirudi hapa urudi na saa mpya.
Nijiandae mama.
Usisahau kuniletea mikufu mikufu cheni.
Mikufu manini manini mamikufu.
Eleni. Na nywele zangu nzuri. Mungu saidie mwanangu. We Viki, hapo hapa kuna wadudu wanatembea tembea hapa.
Mama, viatu vyenyewe ni vichafu.
Leta, nimekwambia nimfutie futie angalau watoto akiwa smart hata kama hela hatuna. Lakini mbona
Mama, sasa mimi ngoja nimfuate wifi yangu Nelia kwa.
Mmechachamana hiyo wifi. Ah, nenda kamfuate.
Wifi ndo kila kitu, anataka mwage.
Ah, mama.
Sawa. Mungu mbariki mwanangu huko aendako. Kafanikiwe. Kila lililogumu kwake likawe lepesi. Mungu simama naye, tembea naye huko njiani pia atembee salama.
Wifi. Karibu. Karibu wifi yangu hapa. Kae. Karibu, karibu.
Karibuni wanangu.
Wifi, karibu.
Shikamoo.
Marahaba. Marahaba. Mbona mmependeza hivyo jamani?
Karibuni mkae. Wifi yangu mzuri.
Karibuni. Alafu na wewe uchafu tutoa hiyo nani hapa.
Mama jamani.
Toka ulivyoacha hapo, toka mdole kakako anakula mpaka sasa hivi.
Ah. Mimi nasahau.
Karibuni.
Asante mama.
Asante.
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Mama jambo.
Ajambo.
Karibu.
Asante mama.
Yaani nyinyi hata sio wakulima. Mmekuta hata chakula tumeshamaliza wanangu.
Jamani mama, hata usijali. Hamna mama, hata usijali, sisi nyumbani tushakula.
Mshakula kweli?
Kweli mama.
Tumekula mama, usijali.
Kama mnaona mjashiba, chumeni zile mboga pale zinaonekana pale.
Afu mama, wifi sijui ajui hapa tulishamuitia.
Hamna, hata usijali mama.
Aha.
Wewe umetoka huko kote hujamdokeza.
Sijamdokeza, nimesubiri mpaka afike hapa ndio nimpe habari.
Habari gani tena jamani? Mbona mnanishtua?
Wifi. Mimi roho inaniuma. Kaka anaondoka anaenda mjini kutafuta maisha.
He, anaenda mjini.
Sasa
Anaenda lini mjini jamani?
mbona umeshangaa hivyo?
Ah, nimeshangaa mbona mjini mbali.
Anaondoka leo mwanangu.
Kaso.
Sasa naomba niwaambie wanangu. Yaani mimi nimeona yeye kaja kuniletea hilo wazo. Mimi nikawa upande wake kutokana na maisha ambayo tumeishi wenyewe, nyinyi wenyewe mashahidi wanangu. Tunaishi maisha ya kawaida kila siku, siku mnazidi kwenda, hamna wa kumsaidia mwenzie, wote hoe haya. Kwa mwenyewe nimeungana naye, nimemuunga mkono, nimempa baraka zangu zote. Aende mjini akatafute maisha, huenda Mungu riziki zake kamwekea huko mjini.
Sasa rafiki yangu anabaki na nani?
Kwani kuachana ni kifo? Kwani akienda mjini anakufa?
Mama, naomba nikuulize kitu. Sasa mbona hiki kitu ni ghafla sana jamani?
Yaani wifi, mama huyu ndo kamshauri anaambia aende akatafute maisha. Mimi mwenyewe nimekataa, ile imeniuma, lakini sina jinsi, kwa sababu mamangu akiamua inabidi nimsikilize tu.
Mama, naomba basi usimruhusu aende jamani, mimi nitabakije jamani kijijini?
Unasikia mwanangu? Mimi mwenyewe nakuonea huruma sana mwanangu, lakini hata wewe mwenyewe fikiria. Kila siku maisha ni yale yale, mboga za majani, hamna cha maana, hakuna wa kumsaidia mwenzie. Mruhusu mwenzio, mapenzi ya kweli huwa hayafi. Wewe kuwa na uvumilivu, akifanikiwa atarudi, hata pia akishindwa hapa ni nyumbani atarudi. Umenielewa? Sawa mama?
Mama, lakini wewe mwenyewe unajua mjini huko jamani, watu wakiendaga mara nyingi hawarudi. Wifi, usiruhusu aondoke jamani, mimi naogopa.
Na atakusahau kabisa akienda mjini.
Hapana, labda atakuwa kumpenda ukweli. Lakini mtu kama anakupenda ukweli, wanangu, mapenzi ya ukweli, tushatembea na baba zenu huko zamani. Mtu unaondoka, lakini bado anakupenda, si anakukumbuka tu. Unanielewa? Umenielewa mwanangu?
Mama yake atamuozesha huyo mama yake.
Baba naye kama ana bwana mwingine. Lakini mimi na imani mwanangu anampenda sana na imani atamvumilia, atamsubiria akirudi, maisha yataendelea na atamuoa.
Ninavyomjua mama yake.
Wifi, jikaze, usilie wifi yangu. Sisi tunakupenda. Kaka ngoja akatafute maisha, akipata atakuja kukuchukua mkaishi wote mjini. Na ukienda tu mjini, mimi mwenyewe nipo nyuma.
Kwani kaka yenu ni nani?
Hamniachi.
Yeye na mama.
Mama, tayari kupo inanisumbua huko. Nili ushafika?
Sawa suti mwanangu.
Nili analia tena jamani. Mmemfanya nini? Mama.
Ah, hamna ubaya. Nilikuwa namwambia mwenzako kwamba unaondoka.
Hataki uende mjini.
Niangalizie socks. Nataka aende mjini. Alafu wewe umbea tu kuoga sasa. Mama, naomba niambie. Mimi mwingine Nili.
Lakini mwanangu anampenda sana huyu binti. Anampenda sana huyu rafiki yako.
Na mimi nitamshauri nivumilie tu.
Tukiona kama vipi atamfuata mjini, kama labda huyu ameamua kuishi maisha yake yote akaishi mjini.
Ataenda huko akamfuate mwenzie.
Tena akimfuata na mimi asinisahau jamani, akapenda mjini mama.
Nawaza tu Yanga na Simba.
Nakapenda kweli.
Watoto wenyewe.
Nimefika mke wangu. Naenda narudi. Nasikia nini? Naenda narudi. Kijijini hapa nitakuwa sitoboi, ukweli nakwambia. Mazao kila muda tu yanashambuliwa na wadudu. Ukame. Mvua zenyewe ndo hizi. Naenda narudi.
Sawa. Lakini nasikiaga mjini huko watu wakienda hawarudi, utanisahau.
Siwezi nikutamani mwanamke mwingine, Nelia, tumetoka mbali. Tumetoka mbali sana, mbali sana. Siwezi nikutamani mtu mwingine.
Nakuomba usiende mwana jamani, usiniache.
Ni kwa sababu ya kwako wewe na ni kwa sababu ya mama yangu. Kesho kesho kutwa tupate heshima hapa kijijini. Maisha gani kila siku kisamaki? Tukisha kula samaki tunaanza kujisifu.
Mwenzako mimi nimekuzoea, nitaenda na nani shambani? Penda sana kijana. Tabaki na nani mimi?
Utabaki na mama yangu na wazazi wako na ndugu zako wengine bwana, acha nikapambane. Kweli hivyo sawa, kama unakopo una leo safari ya mafanikio unakuwa kama unachukua. Hem, kubali kutoka moyoni, mimi ndio huko naenda kufanikiwa. Ila bila hivyo nitakuwa sifanikiwi. Basi naenda kuchukua hela na wewe. Unaelewa mke wangu? Itika. Unaelewa?
Sisi mimi nakuomba mpenzi wangu usinisahau jamani.
Siwezi nikusahau, wewe ndo mwanamke wangu mimi wa maisha yangu. Mimi siwezi.
Nakupenda mwana, usiniache.
Na mimi nakupenda sana Nelia. Nakupenda sana Nelia.
Huku mjini kuna wadada wazuri wazuri, utaniacha.
Siwezi kuwatamani, siwezi. Siwezi kweli. Sawa. Umenielewa? Baki salama, niache mimi nikapambane, nikirudi nakuletea zawadi, ice cream kule mjini nasikia kuna ice cream, sambusa. Sawa. Umenielewa? Eh.
Niletee na yale mawigi mazuri mazuri.
Yale manywele ya wazungu nakuletea. Sawa. Alafu sasa sitaki utembee na mtu yoyote. Aidha kwa oda ya mwenyekiti, oda ya mjumbe, sijui masharti ya waganga, sitaki. Nisubiri mimi.
Mimi siwezi kukufanyia hivyo nawe.
Umeelewa vizuri? Sasa nije hapa nikute eti sijui una vitoto, sijui vinini vinini vinini, ndio hapo. Anza kupanga. Ujitunze sana mke wangu.
Hivi kweli mimi nakupenda jamani, nitakufanyia hivyo hata usijali.
Ah, mimi nakuamini sana. Sawa. Haya, bye. Baki salama. Sawa. Twende basi. Kakuageni na mama. Baki salama mke wangu, nakupenda.
Hapa huyu ndio. Ni safi. Tukianza kugombana hapa mimi nawaangalia. Wakianza kutamani. Mara mtoto gari mbichi. Mara niaje niaje.
Sawa. Bye. Mama tayari. Amenielewa mwenzangu.
Hata yako.
Mwenzangu amenielewa.
Una amani wewe. Ila na wewe ukifika huko mjini usije ukaanza kuangalia kwenye bisketi vifupi wale.
Tumeshamaliza hayo mambo.
Unamaliza. Maana nafika mjini kwenye bisketi vifupi mako. Unasema crop top.
Ma crop top, ma crop top, sijui crop top.
Mara wenye mawigi sijui wale.
Mara yenye mawigi, mara yenye makombo.
Huyu binti wa watu mzuri anaendelea kukuvumilia huko.
Siwezi mimi kutamani mtu mwangu.
Wewe mpe mwenzio socks, wewe viatu hivi.
Ila kaka, kumbuka ukija uje na lenji.
Unaweka viatu.
Lenji.
Wengi.
Lenji.
Lenji, ah lenji.
Gari lenji ile.
Kwa hiyo akirudi na baskeli hapa umpokee kaka.
Sasa mama unaongea mambo ya baskeli tena. Sisi tunaongea magari wanaendeshaga wazungu.
Eti wanangu, akirudi na baskeli ampokee mkokoteni, ampokee kaka.
Huyo na utundu wake huyo, hilo gari litafika kweli huku jamani?
Socks hivi, socks.
Wifi litafika wifi. Mimi magari naonaga tu kwa wazungu.
Ila wanangu, tuombeane heri hicho. Tuombeane heri, baraka, Mungu afike kwa mpo. Yaani apokelewe vizuri.
Nimemwambia hivi Nelia awe anakuja kushinda huku. Vishawishi ni vingi kijijini hapa. Kuna watu wanajifanya wana mazao.
Wivu tu.
Hey.
Wivu tu.
Nitamlinda mimi shemeji.
Golia, yani fanya kweli.
Nitamlinda shemeji yangu hata usijali.
Afu wifi, kesho uje twende shamba kule kwenye miogo.
Hivi naomba nani begi.
Hata usijali, nitakuja mapema tu.
Begi na. Mami safari imesha hivi.
Kwa tunakusindikiza au?
Ananisindikiza na ndio mwanamke wangu mke wangu.
Nilijua tu.
Anasema imeandikwa mwanamke atatoka ataambatana na mumewe.
Kaka, mimi pacha yako nakusindikiza peke yako.
Hmm? Ah, wewe hivi amka hapa.
Tumeshaagana mdogo wangu jamani.
Yaani kaka kutoka nafuata mimi hapa tena sikusindikize.
Haya, twende sawa.
Mwanangu, hebu wanangu subiri tuombe.
Hey, mama.
Tupumzike na mama.
Tuombe tu.
Tuombe.
Nyanyuke tuombe.
Niombee am.
Eh. Kaka paka hapa. Vi omba.
Fumba macho. Ee Mwenyezi Mungu, mbariki mtoto wangu anapoanza safari yake
Amen.
Amina.
Mama maombi huyo. Naomba vipi nakwambia?
Yaani mwanangu, nilikwambia vile vitu vinne, unavikumbuka?
Hekima, busara.
Cha kwanza,
Wachawi wakija nimwogope Mungu, nisimame na Mungu.
alafu kuna hekima, busara, uvumilivu na subira.
Hekima, busara, uvumilivu na kumkumbuka mke wangu.
Yaani hakusahau huyu.
Siwezi kumsahau.
Mungu akutangulie baba.
Amina mama.
Haya.
Basi sawa, ngoja mimi. Nilio unasema.
Tubaki na mama sisi tunamsindikiza. Kaka, wewe nenda tu.
Mama,
Baki na mama hapa usiku.
Haya, bye.
Wanyama.
Nakuja kesho.
Jamani mama, sisi tunaenda.
Haya. Haya, bye.
Kaka, nataka kunitafutia mchumba mjini.
Sawa, nimesema nitakuletea mchumba.
Uniletee mchumba kakaangu.
Va.
wifi, nitakuja kesho.
Wewe ngoja kesho twende shamba.
Wanangu hapa tupige stori tufarijiane.
Sawa. Sawa mama, usiku mwema.
Mwanya.
Naam mama.
Mwanya njoo. Njoo mwanangu. Mungu akutangulie mwanangu.
Baraka.
Mama.
Baraka mchele. Mama pambe vipi?
Mwe bye.
Mimi inaniuma mama.
Mwenye wewe imeanza kuniuma tena. Mwanya.